Na moja kwa moja hapa kaunti ya Nairobi ni kwamba mmiliki wa jumba la Taj Mall sasa anataka wanaotisha kubomoa jumba hilo kufanya hivyo, akisema ameendelea kukadiria hasara kutokana kwa wapangaji tangu ripoti hizo zilipoanza. Mmiliki wa jumba hilo anasema tayari amepoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 baada ya wapangaji wengi kuhama. Jumba hilo lilitajwa kuwa miongoni mwa yale yaliyojengwa kubomolewa baada ya jumba la South End na UK Center kubomolewa.
Hakuna mtu iko hapo involved, hata Ruto hakuna kitu hapo. Hata share moja ana. Hiyo ni propaganda, sijui nani ametoa. Ruto does not own anything here, neither Uhuru owns anything, ama neither Sonko owns anything. Sawa sawa. That is very clear. Hiyo ni mall tumetengeneza na jasho yangu, eh? Na tumetengeneza ile sweat yote tuko naye hapo, na mimi sitaki hiyo sweat yangu aende waste. Tumeona hii notice amewachiwa tu kwa ofisi yangu, hakutafuta mimi. Amewachiwa kwa ofisi yangu, ndio mimi naona notice amekuja. Sijui kama ni mtu amewacha namna hiyo using somebody's name ama ni official, because hata hakuna stamp. Si unaona hakuna stamp hapo? Si unaona hakuna stamp?
Hiyo ni notice.
Eh?
Hakuna.
Unaona hakuna stamp ya agency?
Yes.
Eh? Eh? Hata hakuna nini LR number. Hata LR number hakuna. Si unaona hakuna LR number? Eh? Si ni mkora hii?
Ni ukora.
Eh? Si lazima kuwe na agency stamp?
Yes.
Akuwe na LR number ile jumba anaenda kubomoa. Hakuna. Eh, tumekosa professionals hii country. Ndio tunaanza ku suffer. That's the problem we are having here.